E bwana, kama ushawahi kusikia msitu wa Mabwepande, msitu wenyewe ni huu hapa ambao nakuonyesha kwenye video hii. Sisi tunapita tukiwa tunaelekea site Bunju. Kwa tumetumia hii kama shortcut ya kutokea Bunju. Nitakuonyesha msitu huu mwanzo mwisho. Ni msitu mkubwa sana na pembeni kuna makazi ya watu ambayo kama unavyoyaona. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja, nitakuonyesha msitu huu. Ni msitu mkubwa, ni msitu ambao unatisha kiukweli. Lakini pembeni kuna makazi ya watu ambao watu wamejipa hifadhi, wanajistiri na nyumba zao. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja, nitakuwa nikikuonyesha msitu huu mwanzo mwisho. Bwana, huo wote unauona ni msitu wa Mabwepande. Nadhani unauona ulivyokuwa na ukubwa wa kiasi gani. Na hapa ni video tu nimeichukua short video. Ungesema tuanze nyuma, video ingekuwa ndefu sana. Ila nimekuchukulia video clip fupi ili uweze kuona mkubwa wa msitu huu. Bwana, hii ni Sanuka Media. Kama hujasubscribe, fanya subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kwa kupata notification zetu pindi ambapo tutakapokuwa tuna posti video zetu mbalimbali. Tuendelee kuangalia msitu wa Pande, ni msitu mkubwa sana. Pembeni ndo kama hivyo ambavyo unavyoona wenzetu wanapata kujistiri na maeneo ndio hayo. Lakini usisahau kwamba hizi ni moja ya shughuli zetu ambazo tunazozifanya, kwamba sio rahisi mpaka decoration inakufikia nyumbani kwako. Huwa tunapitia changamoto kama hizi, umbali wa maeneo ambayo tunaenda masaiti ni kama hivyo ambavyo unavyoona. Kwa mujibu wa wenyeji, haya ni maeneo ambayo walipewa ndugu zetu wa Jangwani, walikatiwa viwanja hivyo na serikali, wale wenzetu ambao waliokutwa na maafa ya mafuriko. Hapa kuna kibango kinaniambia asante kwa kutunza mazingira, karibu tena. Tunaumaliza msitu wa Pande sasa. Msitu wa Pande tumeumaliza, kwa maana sasa hivi tunaenda tunafika Bunju. Huu ni msitu wa Pande ambao ndo tunaumalizia, kwa maana sasa hivi tunaingia Bunju. Umeandika pale asante kwa kutunza mazingira, karibu tena. Kwa maana tumeshauacha msitu wa Mabwepande, tunaingia Bunju. Sasa hivi tuko Bunju, na sisi safari yetu hii tunaelekea Bunju A.
Kwa ajili ya kufanya installation ya madirisha ya aluminium kama ambavyo unavyotuona tupo kwenye keli tukiwa tunaelekea site kwa ajili ya kwenda kufanya decoration kwa mteja wetu huyu ambaye ametualika kwenye nyumba yake kwa ajili ya kufanya nyumba yake tuipodoe. Haya ni maeneo, wamepewa maeneo makubwa sana ndugu zetu wa Jangwani, na yeye hizo wanazoziona ni alama ambazo waliwekewa kwa ajili ya mipaka yao, kwa maana wanatoka mjini Kariakoo wanakuja kuishi huko. Bwana, tumeingia Bunju nao sasa, tupo Bunju, tumewacha msitu wa Mabwepande, tumeingia Bunju. Hii ni Bunju na naanza kuona dalili sasa za kukaribia site ambapo tunapoenda. Asanteni sana kwa kuangalia video hii, lakini mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na kama una jambo lolote ambalo linahusiana na masuala mazima ya ujenzi tucheki kwenye Instagram yetu ambayo ni Mr unaweka underscore alafu unamaliza na house decoration. Lakini pia kama una maulizo yoyote, unataka ushauri, tupigie kwa simu namba 0659877756. Bwana, rudia tena, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.